Bwana, mambo vipi?
Bwana poa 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 mzee Mula. Leti habari.
Ya tumeachana jana, mtani kesho anacheza, anawapumulia na kesho akishinda anakaa juu.
Yeah. Mtani kesho anaenda kujikongoja. Sababu mtani anajulikana. Mtani 4 4 4 4 kutoa 6. Mtani yani mahesabu yake ni 4 kutoa 6 ambayo haiwezekani, yani hazigawanyiki. 4 kutoa 6. Sio 6 kutoa 4, ni 4 utoe 6 utapata jawabu. Anakwenda kukutana na watoto wa Kinokino. Watoto wa Kinokino kama unavyojua kawaida yao. Wale watoto wale ngoma yao huwa haikeshi. Yaani ngoma yao huwa haikeshi hata kidogo. Watoto wa Kinokino yani siku zote mtani akiingia na wale jamaa, mimi game lake huwaga nalipa nusu kwa nusu. Kwa sababu wale watoto wale ni watoto ambao wao wenyewe kama wenyewe wanajua nini wanachokifanya wakikutanaga na Simba. Mbungi linakuwa ngumu ile, mbungi inakuwa inachezeka pale, sio mchezo, watu hawatoboi.
Mechi 12, lakini ndani ya mechi 12 hizo Simba ameshinda mechi 10. Huoni kama Simba anaenda kupata matokeo kesho?
Kupata kwake matokeo sio shida. Kwani kuna mtu anategemea kama Simba atatoa draw na Coast? Nani ambaye anaweza kategemea kama Simba angetoa draw na Coast?
Lakini inajulikana Coast wakikutana na Simba mechi yao inakuwa ngumu.
Hakuna. Yule ni Coast kila siku anakula 8 au umesahau bwana Mula bwana. Alikuwa amekula 8 yule Coast. Nje ndani msimu ule uliopita alikula nje ndani yule Coast kwa Simba. Sema Simba mwaka huu kama nilivyokuambia wale wale wamesajili chekechea. Wale wamesajili chekechea. Sasa wale chekechea wale wanatutulika tutulika tu kama ufuta yani kwenye moto. Ukiweka kwenye karai na ufuta tu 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 ndo Simba. Yaani ile ngoma ya kitoto huwa haikeshi.
Lakini huoni kama chekechea yao sasa hivi ndio ishajipata?
Hakuna cha kujipata. Yaani wale pale ni moto wa kifuu tu. Leo wanashinda hapa, kesho hapa wanatoa draw, kesho kutwa wanafungwa huko, kesho pale wanashinda. Ndio hivyo hivyo, yani hawatabiriki yani wale. Yani kama mvua za masika. Unaweza ukatoka ndani saa hizi bila mwamvuli, ukaona jua linatoka, ukitoka mara chai imenyesha, ndio Simba. Hey. Simba bwana ni kama moto wa kifuu, ni kama mvua za masika. Mvua za masika unaweza ukawa ndani, ukitoka nje ukiangalia unasema hapa mvua leo hainyeshi, jua linatoka. Toka tu hapa, unataka kimbia stand tu, huyu kashuka. Ndio Simba. Simba hamna kitu. Simba bado kabisa, yani bado.
Anautaka ubingwa msimu huu.
Ubingwa gani? Ubingwa
Na nyinyi ndio mliomrudisha kwenye mbio za ubingwa msimu huu.
unajua sisi kuna style fulani unasema inaitwa tamanisha style. Yaani ile tamanisha style yani anaona kwamba huyu mtani yani kwa mfano fisi. Fisi ukitembea hivi kutupa mkono fisi anakufuata, anajua ule mkono utadondoka, mwisho wa siku huyo unakatiza unaondoka unaingia ndani mwako. Ndio Simba. Simba hapa tulivyo hivi pointi tatu tulizokuwa tumefeli hapa juzi. Kwa hiyo wao mahesabu yao wanapiga mahesabu bado mbili, bado mbili. Hivi wamesahau kabisa kwamba tatu tena ziko kwake tena, kwa sababu sisi pale Simba yule ni kama yule kikosongo, yani sisi pale ndo tunapokwenda kuchukua pointi zetu pale. Yani pale ndo tunapoenda kutoboa pale ndani, tunachukua zetu tunarudisha hapa, zinabaki zile tano. Wewe unafikiri Simba atapata tena matokeo?
Lakini Mr. Kibanio, na nyinyi wenyewe kuna dalili zoyote inaonekana mnaenda kudondosha tena pointi.
Unajua watu wanachukulia kama sisi yani ni wabovu baada ya kufungwa na Azam. Unajua kwanza kuna wachambuzi fulani, wachambuzi wa mchongo wale wameanza, oh, Yanga mwaka huu haina performance kama miaka nani msimu uliopita. Watu wanashindwa kujitambua. Yanga ya mwaka huu ndio kali kuliko Yanga ya msimu uliopita. Na sababu zangu nakwambia hivyo. Ukija kuja kuchukulia takwimu,
Lakini msimu uliopita mlikuwa mnashinda 5-5.
hapana hata 5-5, ngoja nikwambie mpaka mechi 7 msimu uliopita, mechi 7 tulikuwa tumesharuhusu magoli 5 na tulikuwa tumeshapoteza mechi moja. Msimu uliopita mechi 7. Hasa msimu huu mpaka mechi 7 tulikuwa hatujapoteza game na wala tulikuwa hatujaruhusu game. Ipi Yanga kali? Yaani ya msimu huu ndio kiboko, ila watu wanashindwa tu kufuatilia takwimu. Takwimu sasa bado zinatubeba. Msimu uliopita mpaka mechi 7 sisi tumeruhusu 5, magoli 5 tumeruhusu na vile vile tumepigwa mgani mechi moja. Hasa msimu huu mpaka mechi 5 tulikuwa hatujaruhusu goli. Kuruhusu goli katika nyavu zetu hazijatikiswa na wala hatujafunga, yani na wala hatujapoteza pointi katika hizo mechi 7 msimu uliopita, mechi 7 hizo. Mechi 7 zilizopita ilikuwa hivyo hivyo na mwaka huu hivi hivi, lakini mwaka huu takwimu wetu ni nzuri kwa sababu mpaka mechi 7 sisi tulikuwa hatuja hata kutikiswa nyavu moja. Goli moja lilikuwa halijaingia kwetu.
Hasa msimu huu sasa mmetikiswa vibaya.
Tumetikiswa vibaya wapi? Kigoli kimoja ndugu yangu, yani goli moja wangapi wameshafungwa matatu manne, Simba yenyewe kashakula goli tatu, si goli ngapi? Sisi goli moja tu. Goli moja tu tumefungwa hiyo goli moja.
Lakini kimoja ndo kizito kinauma.
Sikiliza ndugu nikwambie, kuma kweli kinauma, lakini kinauma kivipi? Kuma kama tungekuwa tunauma na mtani. Yaani yule mtani yule sisi angetutoboa yule ndum, yaani pale ndio ingekuwa shughuli. Lakini hawa Azam Azam sisi inatuuma lakini sio kihivyo. Naona ndio maana wale jamaa kaka kaka wanamuita last body, last body, tupigie last body. Ina maana yule mwenye kashindwa. Ndio maana anamtegemea mdogo wake atufanye nini, atupige sisi. Yaani Simba anamtegemea Azam. Azam si ndio last body. Kwa hiyo ina maana Simba likubwa zima lakini namtegemea mdogo ndo atupige sisi. Kwa hiyo ina maana yeye ameshatushindwa. Sisi tumekubali tipu hii tumekula kimoja, lakini tunamsubiri raundi ya pili tunamnyosha na anakuja Simba tena tunamnyosha kama kawaida sisi.
Hiyo raundi ya pili wanasema mtoki sasa.
Atutoka tufanye nini bwana wale bwana ndugu yangu? Upepo huo unabadilika. Au unafikiri wewe Simba atatufunga ataanzia wapi kutufunga kwa timu ile pale ya chekechea ile pale?
Na kesho kutwa mnakutana na Tabora.
Tabora anakula nyingi. Tabora ndugu yangu ameingia mkongo mjofu. Yaani Tabora ameingia kwenye mkongo mjofu. Unaitwa mkongo mjofu ule. Yaani akiingia pale la Tabora anakula zake tatu safi hapo Chamazi hapo. Nafikiri itakuwa hapo Chamazi hapo. Anakula zake tatu safi kabisa. Alafu anarudi kwao zao kulima asali huko.
Timu yenu ina majeraha kibao tatu, hizo jeuri ya kuitoa tatu mnazitoa wapi?
Sisi wewe ushawahi kuona sasa uzuri wa Gamondi. Gamondi mchezaji yoyote pale anaweza kufiti katika namba yoyote. Sasa hivi utakuja kuona, angalia hata Nkane. Nkane sasa hivi anapiga mbili safi kabisa, mbili safi kabisa, yani mwenyewe unashangaa unasema kumbe yao yao wa nini? Kwa hiyo yoyote sisi pale akiingia tu pale mbungi inakuwa ile ile. Yaani mbungi inakuwa ile ile sisi. Yaani usije kuangalia kwamba eti kwa sababu nani? Haya, Faridi sasa hivi kashapona, huyo hapo anaweza kapiga tatu. Yaani sisi tuna wachezaji wapo. Wachezaji wapo. Sema sisi pale lile pengo lilotoka pale la kutoka mtu mmoja, lile ni pengo kwa sababu tunakuwa tunacheza na wakubwa wenzetu wale. Umeona eh? Hivyo tu. Lakini sasa vinginevyo kama sio lile pengo la kutoka mchezaji mmoja, ule Azam tulikuwa tunamnyosha kwa sababu kwanza tulikuwa tumesha relax, kapani sisi tulikuwa tumetuliza munkali. Sasa subiri tukuchezeni mpira. Bahati mbaya ndio hivyo imetokea, leo na wao wakapata chance, lakini sio mbaya. Okay, ni wetu kuinuka, tumeinuka na tuna uwezo tena kufanya nini? Wa kuendelea, kwa sababu bado tuko juu kule, yaani bado baridi linatupiga tu. Bado baridi linatupiga.
Ndio kesho mtani anaenda kukaa juu sasa.
Akae juu wapi? Labda akapande kelele Kilimanjaro kule, lakini sio kukaa juu kiligi. Yaani yule hana uwezo, akatafuta kichuguu cha kukaa juu tumuone kwamba yuko juu. Au apande kwenye mstimu huko, tujue kwamba mtani kapanda kwenye stimu kaja kakaa juu, lakini sio kukaa juu kiligi. Kesho atoboi. Mimi nakwambia KMC, mechi ya KMC na Simba, ndugu yangu, haijawahi kuwa rahisi kwake Simba. Simba haijawahi kuwa rahisi.
Mziki wa Debora Fernandes Mavambo, Jean Charles Ahoua, Ateba.
Mimi nasema hivi, Debora mimi sikatai. Debora mimi namkubali sana. Yule mchezaji ni mzuri. Lakini mzuri kakutana na kina nani? Mzuri kakutana na kina nani? Mzuri kwa mfano angekuja pale angemaliza pale na kina hapa na hapa kina Mizingeli, hapa kina nani, ndio hivyo. Lakini sasa wewe unataka kuniambia Debora huyu aje kwa pale. Lazima atakuwa mbovu tu kwa sababu amekutana na kikosi chenye kibovu. Pale uzuri wake wote umeisha pale kwa sababu akutana na kikosi bovu na yeye lazima atakuwa mbovu. Wewe unafikiri paka chalivujalo ukikataa embe unafikiri embe nzuri zitafanya zinadondoka tu. Wao pale kama paka chalishavuja ile hata ukiliweka embe nzuri zinadondoka tu. Ndio yule hata kama akiwa mzuri vipi pale lazima awe mbovu. Hawezi. Mimi nakwambia kesho atoboi.
Wana Ateba kazi yake kufunga tu. Lile jitu la mawigi lile wa juzi
Labda akafunge wigi. Akafunge wigi lakini sio kufunga magoli, afunge nani? Mpaka sasa hivi walikuwa wanasema kwamba ile siku kajinadi, oh, mimi lazima mtani ni mgonge sio. Yaani hajajua mpira Tanzania jinsi ulivyo. Kataka kuleta nyodo. Unajua yule kama kutufunga angetufunga. Lakini yale maneno yake yale akamuulize mwenzie Kibu. Kibu ndo anajua. Kibu akatupiga kimoja afu akatufunga mdomo. Unatufunga mdomo sisi? Wazee wakasema subiri Kibu ukifunga wewe, si tuko hapa chini ya jua. Mpaka leo ana struggle. Analukaluka tu.
mwaka mzima Kibu leo ndo sherehe yake, tangia amefunga goli mwaka sasa hivi ndo leo siku kama ya leo ilikuwa.
Ndo kashatimiza mwaka na bado yule mpaka aje kutomba msamaha ndo sasa na Ateba. Mdomo ndo uliomponza yule na afungi tena yule pale. Mdomo ule pale ya Ateba ndo uliomponza ule. Wewe kumbe mimi nataka kuifunga Yanga, nataka kufunga. Unacheza na Yanga nini? Yanga Kids. Hii Yanga ya Yanga ya wananchi. Yanga wananchi sio Yanga Kids. Hii mimi nakwambia hii Yanga ya wananchi. Ateba ukileta mdomo basi utaishia hapo hapo tu maneno. Umeona eh? Ataishia kwenye maneno tu. Kuifunga Yanga sio kitu mchezo bwana. Kuifunga Yanga kuna majanti kibao wamekuja hapa na wameondoka wameshindwa kuifunga Yanga. Ndio Sembuse umekuja juzi tu hapa michezo inasabika ujifunge Yanga. Huyu vipi yule? Yaani yule anachukua, yaani sio alichukulia chukuliaje? Sio aliangalia sio yule nani kocha wao Fadu sio akamwekea sio labda alimwekea kamkanda hivi akaangalia akasema mimi hawa nawafunga. Alikuwa anatuchukulia hizo yule pale. Yaani yule pale ameumia. Sisi kwa kwanza Kwanza pale ndo basi biashara imeisha. Yaani kile kitendo cha kusema naifunga Yanga tu, yaani pale ncha watu wamekata, wazee wamekata, tena wanasema ah, yule anajifanyia anajua sana. Cha pale tena hakuna kufunga. Afungi yule. Viwili vile vile alivyovifunga huko kutoka huko ndo basi magoli moja la penalti ingine.
Mukwala linafunga hilo jamaa hilo.
Mukwala.
Linafunga hata kwa rasta.
Ukalale goli la kuotea goli ile mpaka refa. Refa msaada wa refa dakika za 7. Dakika zimeongezwa 6. Imepanda mpaka dakika 7. Mukwala ndo goli lenyewe wamejigonga gonga ile pale. Goli sasa ile goli rafiki yangu striker, goli la kubahatisha lile pale striker yule striker gani yule rafiki yangu?
Mipango ile ngoma imesukwa, watu wamepushiwa mpaka wamekubali, wameachia.
Mipango wapi? Hata yeye mwenyewe hajaamini kama nimefunga. Unajua sometime mtu unaweza kawa, yani unajua kunguru kumnyia binadamu sio kwamba labda amemkusudia. Yule jamaa hana choo, huwa anapita tu mwa mwa mara ndenge imepata aya, unamlani bure. Ni bahati mbaya tu. Ndio yeye Mukwala ile kama ilidondokea tu, yani ndondochela tu mara ndenge ndo maana mibeki pale kaenda karuka ruka, hakuamini katika macho yake. Na
Ana goli mbili lakini striker wako wewe Dube hana goli hata moja.
sawa, yeye ana goli mbili, hizo goli mbili alizokuwa na yeye sawa. Dube mimi hana goli, lakini Dube ni striker ambaye yeye akisimama pale watu huwa wapande, wengine wanafunga.
Maana halisi ya striker maana yake ni nini?
Maana halisi ya striker ni kufunga.
Lakini afungi sasa.
La, wapo mastriker ambao walikuwa wazuri zaidi hawakufunga. Kwa mfano kama Shilwa. Shilwa sisi tulimtoa, alikuwa mfungaji bora huko na amekuja hapa kwetu akawa hakufunga. Yaani mpaka watu wakawa watu wakawa wanasema huyu mzee striker gani, lakini watu wakaendelea kumvumilia.
Lakini
Mwisho wa siku Shilwa hapa kwetu alikuwa nani? Alikuwa Lulu. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo.
Chilwa lakini msimu wake wa kwanza alimaliza na goli 7, lakini mpaka sasa hivi tunapomzungumzia Dube hana goli hata moja.
Sasa bado game bado mbichi, mechi ndio kwanza ya 9. Kuna mechi ngapi? Hapo mbele 9 ugawa kwa nani? Yaani hapo bado kuna mechi ngapi?
Mwanga mzuri lakini waga unaonekana mapema.
Bado kuna hakuna chochote, ule ni upepo tu. Ule ni upepo bwana Mula. Yaani pale mimi nakwambia hivi, lazima Dube mwaka huu atakuwa mfungaji bora. Taka usitake.
Baleke benchi linamuumiza.
Abaleke atapata nafasi. Na yule jamaa anajua kutumia, si unaona?
Kwa nani anapata nafasi sasa?
Atapata nafasi hata mechi ya kesho kutwa ataanza yeye Baleke. Amini usiamini, ataanza Baleke na utaona vitu atakavyopiga. Baleke ni striker, striker mtu anasimama. Baleke ni mtu wa kusimama, striker la kusimama. Kuna mechi zile ambazo nyingine Gamondi anaona hizi mechi hizi wote wanatakiwa watembee, ndio maana anamwanzisha Dube.
Amuoni lakini kama mna matumizi mabaya ya pesa, mna Musonda, Baleke pamoja na Dube.
Ndio matumizi ya pesa. Pesa dawa yake ni kuitumia.
Wachezaji wengine ni kama hewa.
Unaambiwa pata pesa ikuzoee. Sasa ndio maana nakwambiaje, pesa dawa yake ni kuitumia. Ukishaitumia pesa na ndio inakuja. Pesa ndio inakuja. Umeona? Yaani wewe tumia tu pesa, acha wewe cha ubaili unaenda kwa kota kota wachezaji tu kina Mukwala nani wachezaji wale pale utafikiri wanakula ugali wa muhogo sio wanakuaje kuaje, yani unakuja kuwachukua mtu afanani hata na striker. Unakuja kumuona striker. Ili mradi, yani mradi tu ukiwa na rasta. Yaani hata mimi babu yangu kule shamba nimemwambia afuge rasta.
Lakini ndo wanaofanya kazi kubwa.
Nimlete Simba pale akipiga na tu kasajiliwa.
Lakini ndo wanaofanya kazi kubwa Simba.
Simba fanye kazi kubwa wapi, wanaongoza ligi?
Debola, Lasta zile pale.
Rasta gani zile rasta? Rasta zile rasta uchwala zile rasta zijaenda hata saluni zaidi ya miaka 3. Ule ni uchafu tu ndugu yangu, ili mradi tu kumwona. Ndio maana nimekwambiaje? Simba wewe ukiwa na rasta hata sasa hivi bwana Mula, wewe ukiwa na rasta ukienda pale mwanangu ukipiga dada mbili tu umekula gwanda. Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo maana hata mimi hapa, mimi sasa hivi nimekwambia nina babu yangu shamba kule nimemfuga rasta. Akija pale Simba usajili wa dirisha dogo na akipiga dada na tu akijua Simba wanamweka wanamweka pale.
Simba hii ya Mukwala,
Hii ya Mukwala, si ukiwa na rasta tu mchawi rasta.
ya Teba, ya Wesu wa Wesu
Mchawi rasta. Yaani mle uanzishe bendi tu. Uanzishe bendi tu ya rege. Yaani mle uanzishe bendi tu ya rege. Yaani mradi ukiwa na rasta tu wewe, yaani wewe mle unakula gwanda, unakula maisha mdogo wangu.
wanautaka ubingwa msimu huu.
Ubingwa wapi ndugu yangu? Ubingwa unaweza kupata hivi hivi kizembe zembe. Wewe unafikiri ubingwa ukachukua chekechea tu uje kupata uzembe? Muulizeni Arsenal na jinsi anavyo struggle. Si kama vile vile. Nataka nitengeneze timu miaka nenda miaka 20 na ngapi, si miaka 25 sasa hivi. Kombe unalisikia wanaliona kombe la chai tu. Ndio na hawa. Waache watengeneze timu. Yaani wale pale utengeneza timu, mwisho wa siku wao wanakuwa tatu na mwaka huu Simba inakuwa nafasi ya 4. Kama sio ya 4 ya 5. Mwaka huu mimi nakwambia nakuachia. Shika maneno yangu mimi nakwambia.
Kwa timu gani za kuiweka Simba nafasi ya 4 au ya 5?
Nakwambia ashike maneno yangu, Simba mwaka huu nafasi ya 4 au ya 5 ndo nafasi yake. Anarukaruka mwisho wake nafasi ya 4 namba 5. Wewe unafikiri Black Star utaiacha wapi ile? Yaani hapo kuna Yanga, kuna Singida, ya Singida Black Star ile na kuna Azam. Simba yuko nafasi ya 4, nafasi ya 4. Na ajiangalie nafasi ya 4 yenyewe ajiangalie. Costa anakuja kwenye nafasi yake ya 4. Sasa huyu atafute nafasi ya 4. Yaani sasa hivi agombee nafasi ya 4. Costa anakuja huyo baba kashaga gari lishawaka lile Costa.
Mimi nakwambia wajipange. Unafikiri ligi mchezo, unafikiri ligi zipo papampa, zipo pile papampa. Ukaze baba, tafuta, toa pesa upate pesa.
Kwa hiyo wanunue mechi.
Hamna, toa pesa, chukua wachezaji. Tafuta wachezaji ambao unajua kwamba hawa mimi wa professional. Wewe unafikiri pale Simba mchezaji gani ambao amecheza klabu bingwa wewe? Wewe unavyoangalia mchezaji gani ambao umeona ameenda amevunjiwa mkataba, mchezaji gani pale Simba?
Hata nyinyi mmechukua wachezaji bure, lakini Chama bure, Baleke bure, Dube bure,
Hapana, sisi Baleke sisi tumemchukua sehemu, tumemtoa Libya. Alikuwa na mkataba Libya.
kaletwa kwa mkopo tu,
Sawa ndio, lakini bado alikuwa na mkataba kule.
lakini ni bure.
Hapana, yule alikuwa na mkataba pale Libya. Tripoli alikuwa na mkataba pale Libya. Tumemchukua sisi yule pale, tumemchukua, tumetoa pesa, tumemchukua. Sasa wewe na yule Baleke ukija kuangalia professional player.
Dube bure,
Hapana, sawa Dube bule, Dube alikataa mwenyewe, kulikuwa na mambo yao tu kule, na mambo ya Azam, lakini Dube ni mchezaji.
Chama bure.
Chama sawa, Chama si free agent.
Sasa kwa nini unawashambulia Simba kwa kusajili kuchukua wachezaji bure?
Simba nitajie mchezaji mmoja pale katika wale wasajili ambaye ameshacheza klabu bingwa. Yaani nitajie mchezaji mmoja tu ambaye amecheza robo finali klabu bingwa pale katika wale wachezaji waliosajili. Wachezaji wote wale wamewaangalia tu kwenye YouTube wamekuja kuwachukua.
Nyinyi Dube kacheza robo finali.
Wachezaji Lani Dube. Dube kucheza robo finali, lakini hata kwenye mashindano una Dube hapa Tanzania anajulikana, Dube anafahamika, Dube vitu amevifanya ni vikubwa Dube. Dube kila siku alikuwa anakanyaga wale Simba, kila akiingia Simba alikuwa anamchukia wale, mpaka alikuwa anataka kumchukua wao. Unafahamu mchezo ni na Dube.
Lakini kwenda kumchukia huko Dube sasa hivi anateseka.
Ateseki. Vile vitu vitakaa sawa tu, kila kitu mfumo. Huyu atajaa kwenye mfumo atakuwa fresh, atatupia mara ndum, mara ndum, mara ndum ile Dube si na nini, yote itakuja tuishe. Mimi bado nina imani naye, lile striker. Dube striker, kuzuia yupo, kushambulia yupo, yaani yule mtu goli analijua. Bado tu kuna mambo tu pale, sio mambo ya ulozi sio nini, lakini vitakaa sawa tu vile. Si tunajua.
Kama ni ulozi, nyinyi ndio mnasifika kwa ulozi.
Kuna ulozi za Azamu wale pale washampiga nduga. Azamu wale pale kuna kitu wamefanya, sasa tushashtuka. Tutaenda kumosha yule kwa babu. Wewe ngoja tu. Tutaenda kumuogesha maji ya bahari. Akitoka wale pale mpya. Kila akiona ndum imo. Kila akiona ndum imo. Mimi nakwambia sasa hivi, wewe subiri, gari itawaka ile. Gari ikiwaka watu wengi watasema. Na kuanzia mechi ya Tabora, Dube atatupia. Nani Dube atatupia. Shika maneno yangu haya. Mechi ya Tabora ndio kwa mara kwanza Dube anaingiza. Na akiweka Dube, yaani yo mwanangu mfululizo kila mechi ndum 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 ndum. Wewe mtakuja kuniambia tu. Haya yote maneno haya yataisha. Pete pete zitaisha Dube nini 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 Dube zitaisha sasa.
Tukomee hapo mechi ya Tabora Dube.
Atatupia.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa kiongozi.